Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Basi tulikuwa na Furaha City Festival, ni tamasha ambalo liliwavutia wengi ambao walikuwa wanafagilia ama bado wanafuatilia kukaribu zaidi mziki wa Afrika Mashariki. Sasa kwenye tamasha la Furaha City Festival, msanii Willy Paul aliperform, Khaligraph Jones akaperform, Zuchu kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaperform, Rayvanny pia na vilevile Diamond Platnumz. Sasa kuna figisu figisu ambazo zimejitokeza baada ya Furaha Festival kugeuka kuwa karaha. Ebana, Willy Paul analia na anawashtumu zaidi Diamond Platnumz na wale ambao wanamsimamia. Anasema kuwa alikatazwa asiperform kabla ya Diamond Platnumz, hata ingawa ratiba ilikuwa nasema kuwa yeye ndio ilifaa perform wa kwanza alafu Diamond Platnumz baadaye. Lakini ukiangalia kwa undani ulikuwa unapata kama wale ambao walihudhuria tamasha la Furaha City Festival walianza kupiga kelele wakisema poze poze poze, inamaanisha
Ngoja, ngoja, we, hala, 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 hala. Hala. Ngoja. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? If you're waiting for Diamond Platnumz, make some noise. Mnasema nini? Siwasikii. Siwasikii.
poze poze, inamaanisha kuwa walikuwa wanataka Willy Paul ndiye akuwe wa kwanza kufika pale stejini. Sasa ni kitu ambacho kimewaponza wengi na wamejihisi ya kuwa Willy Paul na wasanii kutoka nchini Kenya wajafanyiwa haki. Sasa kuna meseji ambayo iliandikwa na Willy Paul kwenye mtandao wa kijamii. Ameandika hivi: Tanzanian artist being given priority at this event. This is sad. Mbona Wakenya wanadharauliwa mbele ya Wabongo? Anasema kuwa kwenye tamasha hili wa Tanzania ama wasanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio walipewa kipaumbele, halafu baadaye wa Kenya ndio wakapewa nafasi ya kutumbuiza wale ambao walihudhuria tamasha lile, na anasema hii si nzuri. Akauliza hoji akasema kuwa mbona Wakenya wadharauliwa mbele ya Wabongo? Kwa hiyo kuna wengi ambao wameshusha comment zao kwenye hii post ambayo imeandikwa na Willy Paul. Sasa ameandika hivyo na akaongezea, I'm being mistreated at the event. Wanaweka Tanzanians wa perform, wana change vitu last minute. Why are Kenyans allowing this? Anasema kuwa wamemdhulumu, I'm being mistreated at this event. Wanaweka Tanzanians wa perform, wana change vitu last minute. Sasa anasema kuwa waliweka Watanzania ndio wa perform wa kwanza, na ratiba kulingana na Willy Paul yeye ndio ilifaa kuwe wa kwanza kuperform. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na Willy Paul. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Judepe amesema so stupid kuwa bond issue zenu za mziki na uraia, it's never about Tanzanians and Kenyans. It is about Willy Paul, Zuchu, Diamond na hao coordinators. Watamasha Utanzania Ukenya ni vitu vikubwa kuliko ayo mambo yenu kwenye mziki. Settle your issues and don't drag countries kwenye issues. Na apande jukwani, tuna mengi ya msingi haya mataifa mawili tunashirikiana. Leo unatia chuki ya kichochezi kwenye swala la nani apande jukwani wa kwanza. Very stupid. Sijui wakati unaandika ulituonaje, una adabu. Sasa huyu ni kama ni Mtanzania, kwa maana Kiswahili chake pia ni kile cha kupachika pachika tu. Anamwambia Willy Paul aache ujinga. Sasa kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama Liz_Jackson Akaweka emoji kadhaa za makopakopa. Branson Msafi akaweka emoji za fire. Alafu Jeff underscore KE ameandika you killed the show, akaweka emoji za fire. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Kevin Light ameandika toa mwenye ako stage uingie, alafu akaweka emoji za mtu ambaye amekaza sura. Kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama Udaku underscore Kingdom anasema Tanzania namba like hapa nitasema ukweli. Alafu Dennis Keton amesema pose thanks for the dope performance, we were happy. Alafu mwingine anajulikana kama Lewis Alfred 6 anasema siku ukija Tanzania tutaku huyo na ametumia matusi. Alafu kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama Baba underscore Kivuli 06 amesema we upande kwenye stage ukafanye nini? Ehe, sasa kuna mwingine hapa pia anajulikana kama Faithfully ya baba amesema Ruto must go, ndicho mnachokijua nyie majirani. Music tuachieni Tanzania. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Brain Fisher 255 amesema Gen Z twende streets kesho bana. Alafu Jack.de underscore crown amesema msanii ana like 4000 anazidiwa hata na kocha wa fitness wa Yanga. Sasa hawa ni baadhi ya Watanzania ambao wameamua kumshushia nyongo Willy Paul. Alafu baadaye Willy Paul akaweka picha ya bendera ya Kenya akaandika I will fight for this flag, I will die for this flag, one love. Alafu akaweka emoji ya makopa akaandika Kenya. Sasa kuna wengi ambao pia wameshusha comment zao kwenye hii posti. Kuna huyu mchekeshaji ambaye anajulikana kama DJ Shiti underscore comedian amesema I told you huyo Morio anakubreeze akusikii. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Mungai Eve ambaye ni content creator ameandika go Willy, akaweka emoji kadhaa za makopa. Alafu kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama Muchu Mawini akaweka emoji kadhaa za makopa. Nicholas Kioko akaandika you are the king. Willy Paul underscore Paul underscore fan underscore page akaweka emoji kadhaa za makopa. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Onyango underscore Ashton 10 ameandika one love king king. Alafu akaweka emoji hapo kadhaa, mkono wa kushukuru, fire na emoji ya makopa. MC underscore Friki akaweka fire. Alafu Paniboy underscore Panib king of music akaweka emoji ya fire na mkono wa kushukuru. Kwa hiyo ni story kuhusiana na Furaha City Festival ambayo iliandaliwa nchini Kenya, na kuna vitu vingi ambavyo watu wameongelelea, kwa maana kuna video ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii na ni video ambazo zinakuwa shared zaidi, Willy Paul akiwa pale stage na kuna jinsi amekerwa na mpangilio ambao umewekwa pale. Alafu pia kwenye video hizi unamuona msimamizi ama meneja wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Salams SK akijaribu kuargue na Willy Paul. Alafu baadaye Willy Paul akatoa tamko fulani, na hili tamko alikuwa anasema hivi.
Na kuna kitu moja nataka kuaddress. Wakenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa, wakiweka Watanzania mbele. Naweza kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa hiyo ukisikia kile ambacho Willy Paul alikuwa anakisema kwenye video hii ni kama amecharuka, akawaambia Wakenya charity begins at home. Hiyo inamaanisha kuwa mpende vya kwenu. Sasa hakuna vile unaweza mnyanyasa msanii wa kwenu na unamwacha jirani anatamba. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe ama kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii kama Habari 254 TV, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Khalid, kwa maana una sababu zote za kutabasamu na kusubscribe ama kutufuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana tutakupa kile ambacho tunachokita burudani, yani top notch. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.